Kwao siasa ni mchezo mchafu, siasa ni dhambi, siasa ipo kwa wenye dhambi. Watakatifu hawapaswi kuingia kwenye siasa. Wacha Mungu hawafai kuwa madiwani, kuwa marais, kupiga kura. Hawa ni Wakristo ambao wanajipotosha wao na wanalipotosha kanisa. Kwa mfumo wa kanisa Katoliki, kanisa Anglican, KKKT, Moravian, AIC na yale makanisa mengine yaliyo chini ya CCT, kwa mfumo wao ni vigumu askofu, padre, mchungaji, mwinjilisti kutia nia au kugombea udiwani, ubunge, urais kwa mfumo na uendeshwaji wa kanisa Katoliki, Anglican, Moravian, KKKT, African Inland Church na kadhalika. Lakini kwa Wapentekoste wote, mfumo wa makanisa yao na namna yanavyoendeshwa, hakuna katazo wala zuio la askofu yoyote, mchungaji yoyote wa TAG au EFATA na kadhalika akiamua kugombea udiwani, ubunge, urais. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amina. Karibu mpendwa mtazamaji wa Haradali Media, Haradali TV. Imani ndogo inatosha. Nakukaribisha kwa moyo mkunjufu, ungana nami kwa muda huu ambako nakuletea kipindi maalum katika kuelekea uchaguzi mkuu wa vyama vingi, hususan mwanzo na mchakato wa kura za maoni, kipindi hiki ambapo kila chama kinatafuta wagombea. Wakristo na siasa. Nini kimetokea? Tufanye nini? Tunaelekea wapi? Naitwa Damian Moses Ndimbo. Hapa ni Haradali Media, Haradali TV. Karibu ungana nasi. Leo na jambo la kuzungumza na Wakristo, hasa Wakristo ambao wanaamini kwao siasa ni mchezo mchafu, siasa ni dhambi, siasa ipo kwa wenye dhambi. Watakatifu hawapaswi kuingia kwenye siasa. Wacha Mungu hawafai kuwa madiwani, kuwa marais, kupiga kura. Hawa ni Wakristo ambao wanajipotosha wao na wanalipotosha kanisa. Ndugu zangu, siasa ni maisha. Kwa mfumo wa kanisa Katoliki, kanisa Anglican, KKKT, Moravian, AIC na yale makanisa mengine yaliyo chini ya CCT, kwa mfumo wao ni vigumu askofu, padre, mchungaji, mwinjilisti kutia nia au kugombea udiwani, ubunge, urais kwa mfumo na uendeshwaji wa kanisa Katoliki, Anglican, Moravian, KKKT, African Inland Church na kadhalika. Lakini kwa Wapentekoste wote, mfumo wa makanisa yao na namna yanavyoendeshwa, hakuna katazo wala zuio la askofu yoyote, mchungaji yoyote wa TAG au EFATA na kadhalika akiamua kugombea udiwani, ubunge, urais.
Na tumeshuhudia kwa mfano, Babati palikuwa na mchungaji mbunge, Iringa mjini palikuwa na mchungaji mbunge. Inasikitisha, leo limezuka jopo la baadhi ya watu wanaojiita mitume, manabii, wachungaji, wameokoka sana, wanakataza watu kuingia kwenye siasa, halafu wanakuwa wa kwanza kuilaumu serikali, kumlaumu mama. Ni makosa. Je, mama amewazuia kugombea? Kawazuia kutia nia? Serikali imewazuia kutia nia? Je, mmetia nia, mmekatwa? Mmetia nia, majina yenu yameondolewa? Siasa ni maisha. Tumeshuhudia rafiki zangu wawili, mmoja nimeona mtandaoni anaitwa Kondo Bungo, Ustaz Shehe, ametia nia, anasema mwaka huu hawezi kuacha, atagombea tena ubunge jimbo la Mbagala kwa tiketi ya chama chake. Ni shehe huyo. Lakini pia nimemwona rafiki yangu Ostazi Sule ametia nia jimbo la Mbagala na jina lake limerudi na atapigiwa kura na wana CCM wataamua awe mgombea wao au asiwe mgombea wao, lakini kajitokeza katia nia. Ninyi wachungaji mnafeli wapi? Au mnangojea tu uchaguzi uishe muandae maombi ya kufunga na kuomba kumkemea mama na serikali? Je, tumegombea tumekatwa? Anayewaogopea kwamba siasa ni dhambi nani? Dhambi ni matendo ya wanasiasa na sio wote, hata makanisani sio wachungaji wote watakatifu, kuna wengine wahovyo tu. Kwa hiyo hatuwezi kuacha siasa kwa sababu tunaogopeana, alafu kesho ukitaka kusajili huduma taasisi ya Kikristo unaenda hao hao wanasiasa. Umeandaa mkutano wako ili ufanyike, lazima upeleke taarifa polisi, hao hao serikali. Ili ujenge kanisa lazima uwe na vibali vya ujenzi, unapata kwa hao hao wanasiasa. Kama hatutaki kushiriki siasa, basi tusiwaseme wanasiasa, tushiriki siasa, tushindane kwa hoja, badala ya kubakia hatushiriki siasa halafu tunaiandama serikali bila sababu. Kwa natoa rai, hatujachelewa. Wachungaji wa TAG na matawi yake, Wapentekoste wote na matawi yao, Wasabato na kadhalika, nenda jimbo lolote, chukua fomu ya chama chochote, gombea udiwani, gombea ubunge, gombea urais, ni haki yako. Aliyekuloga wewe kwamba siasa ni dhambi nani? Aliyesema siasa mchezo mchafu nani? Hivi kweli huko makanisani hakuna michezo michafu inayofanywa na baadhi yetu wenyewe? Je, makanisa yafungwe? Hatuna kesi mahakama mbalimbali, wachungaji wameshtakiwa? Je, makanisa yafungwe?
Wito wangu, sauti hii tuifanyie kazi. Natamani kuona wachungaji wasiopungua 20 wako bungeni, ili siku serikali ikiharibu, Mungu atuulize vizuri, wachungaji mlikuwepo bungeni, huu mswada ulipitaje? Wewe mwinjilisti ulikuwa mbunge, mswada huu ulipitaje? Kwa nini ulikuwa sehemu ya watu waliopitisha dhuluma? Twende kwenye siasa badala ya kuwekeza muda mwingi wa kuisema serikali, wa kumsema mama, tukaseme majukwaani, tukapambane kwa hoja. Uwezo tunao, sababu tunayo, na nia tunayo. Kama shule tu darasa la 7 anachukua fomu, anatia nia. Wachungaji mna masters, mmesoma teolojia, filosofi, mmesoma elimu dunia, mnaogopa nini? Hii ni salamu kwa maaskofu wa Kipentekoste, wachungaji wa Kipentekoste, wainjilisti wote wa Kipentekoste. Mwaka huu tuchukue na sisi fomu kwa vyama mbalimbali, tugombee badala ya kulalamika, kulaani, kupiga kelele, alafu kesho unaambiwa kanisa lako halijasajiliwa. Anakusajili nani? Hao hao serikali. Nimewakumbusha, nimetuma salamu. Mungu awabariki. Tukutane siku na saa nyingine. Wapi? Hapa hapa Haradali Media. Imani ndogo inatosha. Mungu awabariki.